Karibu sana kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Jeraha, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023, na moja kwa moja tuanzie tulipoishia, ambapo tulimuona babake Chuchu ameenda nyumbani ambako anaishi Chuchu na Ray, na akawa ameenda kumuuliza Ray kwamba amlipe shilingi ngapi ili aweze kumrudishia, hiyo ni kama gharama ya kumrudishia hela ambayo figo aliyojitolea Ray. So mwisho wa siku leo bwana Chuchu na Ray wanaendelea kumuonyesha mzee kwamba wao wana misimamo mikali. Wanaendelea kumwambia mzee kwamba sisi tunapendana na sisi tutaoana. Na Chuchu anamsisitiza mzee wake kwamba huo ndo msimamo wangu mimi kuolewa na Ray. Lakini mzee anakuwa mkali kweli kweli, anakuja juu kama mbogo, na mwisho wa siku anawaambia kwamba ikitokea mmefunga ndoa msinihusishe kwa lolote lile, na ninawahakikishia ndoa yenu itakuwa na machungu kweli kweli. Lakini mwisho wa siku bwana Ray naye anasema kwamba, anamwambia mzee kwamba mimi nimekukalia kimya muda mrefu sana, lakini mzee mimi nikuhakikishie kwamba mimi na Chuchu tunapendana na ndoa itafungwa. Mzee anakuja juu na anamwambia Ray kwamba wewe kijana hunijui, jambo litakalokufanyia hutoamini, na naona umeingia kwenye 18 zangu. Sasa ukitaka kunijua mimi ni nani kwenye namna nyingine, basi thubutu kufanya unalolisema wewe. Na mwisho wa siku mzee anaondoka, lakini Ray anaendelea kumwambia Chuchu kwamba yeye ili swala anaona kwamba bado ni gumu sana kwake, na anamwambia Chuchu kwamba anaona kwamba Chuchu alikuwa hamjibu mzee ipasavyo wakati mzee analalamika, alikuwa haonyeshi vizuri misimamo yake kwamba yeye anampenda yeye Ray. Kwa hiyo Ray anasema anapata wasiwasi kwamba muda wote anahisi atasalitiwa hata na watu ambao watu wake wa jirani sana. Na anamwambia mke wake kwamba anahisi kwamba hata yeye mke wake Chuchu atamsaliti, kitu ambacho kinamfanya Chuchu ajisikie vibaya sana. Anyway, leo nyumbani anakoishi Eric na Frida, mlango umegongwa na amekuja mwanasheria, anamkuta Frida na anamwambia kwamba ana shida na mume wake ambaye ni Eric. Eric amekuja anapewa barua ya kutoka mahakamani, barua ya kisheria ya wito. Na hii barua ilikuwa inahusisha zile mali za Pilina. Kwa mwisho wa siku Ray anamchukua yule mwanasheria, anaomba akaongelee ofisini, na wamefika kule ofisini, Eric anamwambia yule mwanasheria anaomba amsaidie akae na Irene aongee naye ili Irene aende kuongea na Pilina, haya mambo yaishe, yasifike mahakamani. Lakini upande wa pili yule mwanasheria anakuja kuongea na Irene, lakini mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Na Irene anamwambia yule mwanasheria kwamba jaribu kuvaa viatu vya Pilina uone ukiwa wewe itakuwaje. Lakini yule mwanasheria anamwambia Eric ametambua makosa yake na yupo tayari kuachia kila kitu, yani mali. Lakini Irene anamwambia yule mwanasheria kwamba Pilina hayuko sawa, lakini na pia haijalishi Pilina anasemaje, lakini mimi nipo kazini, nitafanya kazi yangu. Anyway, tukija upande mwingine, wanatokea askari wa jezi na askari mpelelezi wanaingia, wanakuja nyumbani kwa Frida tena kwa siku nyingine. Wanamkuta Frida akiwa anaingia kwenye gari anataka kutoka. Wanamwambia kwamba nyumba iko chini ya ulinzi, inatakiwa watoe kila kitu kwenye nyumba waondoke. Frida anajaribu kuomba lakini inakuwa ngumu. Frida akasema basi anaomba hata hiyo gari tu aliyokuwa anatoka nayo basi japo akachukua hata watoto shule, lakini inakuwa ngumu na anaambiwa akabidhi funguo. Mambo yanazidi kuwa mazito. Turudi upande mwingine, nyumbani kwa mama Chuchu na wifi yake yule mdogo wake wa babake Chuchu. Yule wifi yake bwana bado yuko around, anamsubiri Kaka yake arudi. Kwa hiyo amerudi tena, anamuuliza Mama Chuchu kama amerudi, lakini Mama Chuchu anamwambia bado hajarudi. Lakini yule wifi yake anauliza kwamba kwani huyo kijana anayetaka kumuoa Chuchu ukiachana na Ray, sasa huyo kijana mwingine ambaye ametafutiwa na mzee ni kijana yupi? Basi Mama Chuchu anamwambia anaitwa Brown. Kumbe yule wifi yake anamjua huyo Brown. Ikabidi achukue simu ampigie Brown na kumuonya, kumkanya kwamba achana na Chuchu, Chuchu ana mume wake ambaye anataka kumuoa, kaa mbali naye. Akamtupia maneno, kamkanya, akamwambia amwambie na baba yake kwamba waachane kabisa na familia ya kina Chuchu, na anakata simu. Mwisho wa siku anarudi babake Chuchu na wanakaa wakiwa watu watatu, yani mke wake, of course Mama Chuchu, Baba Chuchu na mdogo wake wa Baba Chuchu. Sasa mdogo wake wa Baba Chuchu anaendelea kumkanya kaka yake kwamba asizuie ndoa ya Ray na Chuchu, la sivyo italeta ugomvi mkubwa sana. Lakini mzee bado anaendelea kuwa mbogo na anaishia tu kumwambia mke wake kwamba kaniletee kinywaji changu ninachokipenda, nyanyuka hapa. Anyway, sasa sijui kama muziki pia hata mdogo mtu atauweza au itakuwaje. Turudi upande mwingine bwana. Askari wamekuja tena nyumbani mara baada ya kuja nyumbani kwa kina Eric na kumwambia mke wake kila kitu kinatakiwa kitoke. Wakaingia ndani wakamkuta Eric, wakamwambia kwamba wamekuja kumchukua, yuko chini ya ulinzi kwa shitaka la kugushi nyaraka za mali. Kwa hiyo ina maana kwamba Eric alikuwa anasema kwamba mali atazirudisha kirahisi tu, kumbe nyaraka alikuwa amegushi. Wakachukuliwa, kapelekwa kituoni, kawekwa central wenyewe wanaita. Lakini mara ghafla anaitwa na askari, anafunguliwa geti, anatoka, amekuja Irene. Irene anamuuliza Eric kama anahitaji mwanasheria kwenye hiyo kesi yao. Lakini Eric anasema mimi namuhitaji tu Pilina. Sihitaji mwanasheria kwa sababu haya yote ni ukweli mtupu. Mwanasheria wa nini? Mimi nahitaji tu kuongea na Pilina basi. Mwisho wa siku Irene ananyanyuka, anatoka nje na anaenda kumwita Pilina. Pilina huyo kaja uso kwa uso, hapa Eric, hapa Pilina. Eric anamwambia kwamba naomba unisamee Pilina, na mimi niko tayari kuachilia mali zako zote, naomba unisamee. Lakini Pilina anamwambia mimi nilishakusamee, sina tatizo na wewe, na kuhusiana na kumalizana kwenye mali tutamalizana kisheria. Na anamuuliza una jingine la kuongea? Eric anajitahidi kuomba lakini wapi? Pilina yeye amekomalia msimamo kwamba tutamalizana kisheria. Nini ambacho kitaendelea? Na ikiwa tamthilia yetu hii ya Jeraha bwana, wiki hii ndio inakwenda kuisha kabla tujaanza tamthilia mpya kabisa wiki ijayo, ambayo nitakuja kukujuza wakati tunamaliza hii tamthilia ya Jeraha. Nini ambacho kitakwenda kuendelea siku ya kesho? Kesi ya Eric kwa Pilina, upande wa Ray na Chuchu, na sehemu na matukio mengine mengi, upande wa Frida pia yale mauaji ambayo aliyafanya. Yote kwa yote tutaendelea kujua tunapoelekea mwishoni mwa tamthilia yetu ya Jeraha. Mimi naitwa Joseph, unaweza kuniita KJo. Hii ni Tanganyika Online TV. Endelea kuwa nasi muda wote kupata taarifa na habari mbalimbali, miendelezo ya tamthilia kama hivi, lakini bila kusahau breaking news za ndani na nje ya Tanzania. Nikutakia wakati mwema, endelea kuwa nasi muda wote na siku zote.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.